Simba hawezi kuchukua ubingwa na bado Simba ni mbovu, na hata ajitumue kivipi Simba kuchukua ubingwa sahau. Huu ni msimu wa Yanga, yani huu msimu wa Yanga mpaka rais wa nne astaafu, yani miaka kama 20 mbele Yanga imejipanga. Watapoona injinia kastaafu au Mungu kamchukua, ndio itakuwa Yanga Simba kachukua ubingwa. Lakini kwa sasa hivi Yanga ya moto, Yanga asali, Simba sahau kabisa. Simba pale hakuna viongozi, Simba kuna njaa pale. Simba kuna raia. Tofautisha wachezaji na raia. Wachezaji wako Yanga Afrika kutoka academia, lakini Simba kuna raia wale wanajitutumua. Ndugu mwandishi wa habari, naona mimi na uzee wangu, mzee Mpili na uzee wake, wewe na uzee wako, tukivaa jezi Simba tunacheza na tunaisaidia.
Wewe.
Simba hakuna wachezaji.
Wanalibase gwe.
Nakwambia utaenda motoni, usiwape moyo. Ndugu mwandishi wa habari, unakusikia kwenye media, usiwape moyo.
Wana Luemba.
Luemba yule ni raia, sio mchezaji.
Wana Chama.
Sasa Chama yule mtu kashazeeka yule Chama.
Wana Kibabage.
Kibabage niliyomwacha yule marehemu amebeba.
Wewe.
Ndugu mwandishi wa habari, Yanga ukiona nimeachia mchezaji, yule kashakuwa mzee. Wallahi wa billahi, kashazeeka, hamna kitu.
Kwa hiyo unawaambia nini watu wa BBS Media kuelekea mchezo huu wa leo?
Kwanza kabla sijaongea kitu, narudieni tena. Ukitaka Mungu akufungulie riziki zako, ukitaka Mungu mahusiano yako yafungue, uokote hela. Yaani kama una kesi ishe, kwanza kamforu nani anaitwa nani hivi? BBS. Ukishamforu Mwenyezi Mungu anakupenda na anakuondolea mikosi. Hilo usipo iforu hii TV, ujue kwamba wewe utazidi kuwa na mitihani. Mimi mwenyewe shatiki pale YouTube na Instagram na Facebook. Hii ndio TV ya kwanza Tanzania inayopendwa na watu kuliko TV zote.